Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za mchana. The First Lady of the Nation Mama Rachel Ruto ameweza kuibua hisia mseto baina ya Wakenya asubuhi ya leo baada ya kupakia picha kadhaa mtandaoni akionekana katika zoezi la maombi ndani ya StateHouse. Hata hivyo, Mama Rachel Ruto aliweza kufunguka ya kuwa wao ndani ya StateHouse kawaida yao huanza na maombi kila siku ya Jumatatu ili tu kuweza kuanza wiki na neno la Bwana. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Mama Rachel Ruto chini ya picha hizo za maombi alizoweza kuzipakia, alinukuu akisema hivi: "We start our week with devotion at StateHouse. Our good mornings are also God's morning." Alinukuu Rachel Ruto. Alisema ya kuwa wao huanza habari njema za asubuhi pamoja na habari njema za Mwenyezi Mungu. Sio mara ya kwanza kwa the First Lady au hata President William Ruto kuweza kugawa au kupakia picha zao wakiwa katika zoezi la maombi. Hata hivyo, picha hizi alizoweza kuzipakia the First Lady akiwa katika zoezi la maombi ndani ya StateHouse ziliweza kuibua gumzo kubwa pale mitandaoni. Hivyo basi nitasoma maoni kadhaa ya Wakenya walioweza kucomment katika picha alizozipakia Mama Rachel Ruto. Mmoja hapa aliweza kusema ya kuwa "Religion is what keeps the poor from killing the rich." Na Nat King hapa akaweza kusema "Margaret Kenyatta was the most decorated first lady. Hii drama hii." Na mwingine hapa akasema ya kuwa "Seems the prayers ain't working." Akaweka emoji za kucheka pale. Waache wafanye kitu itasaidia Kenya, not some holier than you. Mwingine hapa alisema cameraman ni kafiri, akaweka alama ya kiulizo. Wengine wanaomba, yeye anapiga picha. Mwingine hapa kwa jina la Mr. Otieno San aliweza kusema "I am now convinced hivi ndio walikuwa wanaombesha Uhunye every time they meet, ndio maana Uhunye akakosana na Dr. William Ruto." Mwingine hapa akasema ya kuwa "I used to work for a Christian organization that used to have devotion every morning. Let me tell you, it was scandal, right? It was scandalous. I nearly lost my faith in the process. Ni hayo tu kwa sasa." Mwingine hapa akasema "How much does this cost?" Mwingine anasema "Wonderful, can't compare with people staggering out of StateHouse at 5 a.m. God bless Kenya and the new government." Hapa Chepto alisema kuwa na hivi ndo naweza geuka pasta. Imagine kula hizo sadaka Sunday alafu tena Monday for the next 10 years. Ehe. Basi wewe mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na ripoti hizi zinazomhusu the First Lady Mama Rachel Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili pia wewe uweze kushare maoni yako nasi.